Wamekuwa katika pale ni watulivu, wamepanga mstari, wanasubiri kupiga kura. Kwa hivyo nafikiri wote wako tayari kuhakikisha kwamba haki yao ya kidemokrasia ya kuwachagua viongozi wanaowaenzi inatimika.
Aha, ndio. Takukatiza hapo, tunakwenda moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nyeri ambako aliyekuwa ama rais mstaafu Mwai Kibaki hivi sasa amefika katika kituo cha kupigia kura na shughuli hiyo inaendelea hivi sasa.
Asante.
Basi hebu tupate picha hizo kutoka kaunti ya Nyeri.
Irene. Kafengo.
La Othaya, kaunti ya Nyeri. Mwanahabari wetu Carol Nderi alituarifu awali kuwa rais mstaafu Mwai Kibaki atakuwa akifika pale kupiga kura yake kabla ya vituo vyote kutangazwa kufungwa rasmi, na tunamwona pale tayari amewasili kupiga kura yake zikiwa zimepita dakika 34 baada ya saa 11 saa za Afrika Mashariki. Amelakiwa pale katika kituo kile cha kupigia kura na tunamtarajia wakati wote sasa ataelekezwa mahali atakuwa akipiga kura yake. Tuliona picha za awali pia rais mstaafu Daniel Arap Moi pia alipiga kura yake katika eneo la Kabarak, na tutakuwa tukikuletea picha zote hizi moja kwa moja papa hapa kwenye KTN News. Ni wengi ambao hawajakuwa wakimuona kwa muda mrefu rais mstaafu Mwai Kibaki. Wengi wanamuona kwa mara ya kwanza sasa hii leo akienda kutekeleza wajibu wake wa kisheria ama kidemokrasia kama Mkenya, na atakuwa akipiga kura yake muda usiokuwa mrefu. Utamuona sasa akielekea katika kituo cha kupigia kura eneo la Othaya, kaunti ya Nyeri. Mwanahabari wetu Carol Nderi ametueleza kuwa baadhi ya wapiga kura katika kaunti hiyo tayari walikuwa shamaliza shughuli ya kupiga kura, lakini ikaelezwa kuwa katika kituo hiki tukimsubiri rais mstaafu kupiga kura yake, kisha vituo vyote vitatangazwa kuwa vimefungwa rasmi, na tayari amewasili kwenda kupiga kura yake, na ndizo picha ambazo tunazipokea kufikia sasa. Sijui wapo atahiari kuzungumza na wanahabari, lakini wanahabari wetu wako ange pale, watakuwa wakijaribu kuzungumza naye, kisha atatueleza mengi zaidi kuwa anahisi vipi kuwa anashiriki uchaguzi huu na una maana gani kwake, na baada ya kuhudumu na sasa anapopiga kura ni anajihisi vipi, na labda anataka kuona uongozi wa aina gani. Ni rais mstaafu Mwai Kibaki yule akiwa amefika kituoni kwenda kupiga kura. Kidogo kuna hitilafu ya mitambo, lakini bado tunajaribu kunasa zile picha za rais mstaafu akiwa anaelekea kituoni kupiga kura. Lakini kwa ujumla vituo vyote ambavyo vilifunguliwa mwendo wa saa 12 asubuhi saa za Afrika Mashariki vimefungwa vyote rasmi, ilhali kuna wale ambao hawakuweza kupiga kura yao ikizingatiwa ule muda ambao unastahili, lakini IEBC ilisema kuwa wale ambao hawakupiga kura kuanzia mwendo wa saa 12 shughuli hiyo itaendelea, watapewa nafasi kuendelea kupiga, akisema ni jukumu la kila Mkenya kupewa saa 11 kushiriki shughuli ya upigaji kura. Akataja maeneo kama vile ya Turkana ambako kura haikupigwa, maeneo kama Habaswein, kaunti ya Wajir, mahala ambapo hakukupigwa kura. Mwanahabari wetu Faisal anatueleza kuna mahala pengine ambapo pia kumeshuhudiwa.